Ni Julai 25 ya mwaka 2017. Karibu katika kipindi chetu cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tutajadili yaliyomo ndani ya gazeti letu la Mwananchi, Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Utakuwa nami Harriet Makweta. Tutaanza na Kalunde Jamali ambaye ni mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi. Karibu.
Katika gazeti lako la Mwananchi hii leo tumekuangazia habari kemkemu. Miongoni mwa kubwa zilizomo kwenye gazeti letu ni kuhusiana na sakata la Tundu Lisu limeendelea leo katika mahakama ya Kisutu. Amefikishwa mahakamani hapo na amekosa dhamana. Gazeti lako la Mwananchi limeangazia kwa undani, mawakili wa Tundu Lisu wamezungumzia. Kwa hiyo nini tumeangazia, ukitaka kufahamu pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine kubwa miongoni mwa nyingi zilizomo katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na sakata kuhusiana na serikali kuiandikia barua kampuni ya Acacia kwamba ilipe malimbikizo ya madeni ambayo inadaiwa, madeni ya kodi. Tumeangazia habari hiyo kwa undani, ipo inapatikana katika gazeti lako la Mwananchi hii leo. Habari nyingine ni kuhusiana na Jaji Werema kuzungumzia sakata la kumuita Kafulila Tumbili. Kama utakumbuka, Rais Magufuli akiwa katika ziara anazoendelea katika mikoa mbalimbali nchini amezungumzia kuhusiana na kuitwa Kafulila Tumbili na kuonekana ni shujaa pamoja na kwamba aliitwa Tumbili. Gazeti lako la Mwananchi limeangazia habari hiyo. Ukipata nakala yako utajua kwa undani nini tumekiangazia kuhusiana na sakata hilo. Katika habari za michezo, gazeti la Mwananchi lina habari kemkem za michezo, lakini kubwa ni kuhusiana na mgombea urais katika shirikisho la soka nchini TFF. Mmojawapo kuna ukakasi kwamba ukakasi wa uraia wake. Uhamiaji wamezungumzia swala hilo. Kwa hiyo katika gazeti la Mwananchi tumeangazia kwa undani nini kimezungumziwa na uhamiaji. Ukitaka kufahamu pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tulikuwa na Kalunde Jamali ambaye alikuwa anatuelezea yaliyomo katika gazeti la Mwananchi. Sasa tunakwenda kuzungumza na Louis Columbia ambaye atatuchambulia zaidi yaliyopo katika gazeti la Thecitizen.
Kama ilivyo ada, gazeti la Thecitizen lina habari motomoto, na siku ya leo miongoni mwa habari kubwa ambazo zinapamba gazeti la Thecitizen ni pamoja na mgogoro kati ya Tanzania na kampuni ya madini ya Acacia, ambapo hali sasa inaonekana kuwa ni tete. Tanzania imewasilisha kiasi kikubwa cha madai ya pesa ambacho inadhani Acacia wanapaswa kulipa. Ni kiasi gani cha pesa na ni malimbikizo ambayo wanadai kutoka mwaka gani na taratibu zikoje ambazo wangependa zifuatwe. Hii ni habari ambayo inaandikwa kwa kina kabisa na gazeti la Thecitizen siku ya leo, na mtazamaji anaweza kupata nakala yake na kusoma na kuifuatilia habari hii kwa undani. Habari nyingine katika Thecitizen siku ya leo ni kuhusu rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete ambaye ametetea nchi za Afrika kutokana au kufuatia madai kwamba haziwekezi vya kutosha kwenye sekta ya afya. Alikuwa akizungumza katika hafla gani na ni madai ya namna gani hayo? Kwa undani kabisa habari hii inachambuliwa na gazeti la Thecitizen leo. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, gazeti la Thecitizen linakuletea taarifa kuhusu mashindano ya magari ambapo nchi 8 za Afrika zinatarajiwa kushiriki mashindano haya yatakayofanyika hapa jijini Dar es Salaam, na ni mashindano yanayofahamika kama African Rally Championship. Madereva wa mashindano hayo baadhi tayari wameshaanza kutambiana. Ili kuweza kujua kwa undani zaidi kuhusu habari hii na ni madereva wangapi, nchi ambazo zitashiriki na yatapita kwenye barabara ipi, basi mtazamaji kamata au fuatilia kwenye kurasa za gazeti la Thecitizen.
Huyo alikuwa ni mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen Louis Columbia, na hivi sasa tunakwenda kuzungumza na mmoja kati ya wahariri wa gazeti la Mwanaspoti, Joseph Damas.
Kama kawaida, gazeti lako Mwanaspoti leo linakuletea habari mbalimbali za ndani na za kimataifa. Kubwa ni usajili wa kikosi cha Yanga ambako pale katikati kutasimama viungo wawili rasta ambao watakuwa wakimiliki mipira na kupeleka mashambulizi mbele, lakini muda huo huo kuzuia ngome yake isiguswe. Habari nyingine ni kuhusiana na kuhojiwa kwa mmoja wa wagombea nafasi ya urais wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Mwanaspoti litakueleza kabisa kwa undani nini ambacho kimempata na hatua gani ambazo zitachukuliwa. Kule Ulaya, Man City na Chelsea zimeendelea kutunisha msuli Katika dirisha hili la usajili, ambako Man City wamekamilisha usajili wa beki wa Monaco Benjamin Mendy, wakati huo Chelsea ikitarajiwa kusajili mchezaji wake wa tano kufikia mwishoni mwa wiki hii. Mwanaspoti litakueleza kwa undani zaidi.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, hayo yalikuwa ni baadhi ya mambo mengi mazuri yaliyomo ndani ya magazeti yetu kwa siku ya leo. Tafadhali, ili kupata taarifa zilizomo zaidi zaidi, tembelea meza mbalimbali uweze kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Lakini pia vile vile tembelea katika tovuti zetu uweze kupata taarifa nyingi zaidi zinazotokea siku ya leo, na kutakia siku njema.